Year bado amebajetia kitu moja na nyingine.
Kwingineko, baadhi ya wanaharakati kwenye kaunti ya Kisumu wanaitaka idara ya mahakama kuwachukulia hatua wahalifu na wahuni ambao wamekuwa wakitumia maandamano ya vijana wa Gen Z kutekeleza uhalifu na wizi. Mwanaharakati Eric Okello anasema baadhi waliokuwa wakisababisha uharibifu wa mali kwenye maandamano hayo hawakuwa vijana wa Gen Z na hivyo basi wanafaa kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa kuharibu maandamano yaliyostahili kuwa maandamano ya amani.
Weeks we've had a demonstration. However, goons and thugs have been invading demonstrations in Kisumu, causing havoc and mayhem, stealing property and destruction of our road networks. I therefore call upon the organizers of demonstrations to ensure that these people that infiltrate the demonstration be marked and apprehended forthwith. We are seeing a point in which judiciary are propagating a state of anarchy. Under normal circumstance, you cannot tell us that 180 people were all demonstrators. What if there is an assault case? What if there is a crime of different nature? This issue must be taken with a lot of interest, and judiciary must work within the confines of the law to protect the people. It is so unfortunate that the judiciary left or rather gave all the 185 free bond. What if tomorrow any other person causes a crime or commit a crime and is left because that becomes a norm? We want to tell the judiciary to stop promoting the state of anarchy and follow the law that they protect.
Wakazi wa eneo bunge la Likuyani kwenye kaunti ya Kakamega wamenufaika na intaneti ya bila malipo.